Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na kusalimu leo kwa njia tofauti kabisa. Ukisikia uwepo, usikie kwamba ni uwepo wa mchungaji, pastor. Na maandiko yanasema kwamba ukienda mahali, wewe ni njia mbali sana, ama mtembelee mtu. Asipokupa chakula, haya, wewe kung'uta, kung'uta mafumbi, kung'uta. Kwa sababu maandiko yanasema pastor, unakung'uta mafumbi sio?
Eh.
Alafu unaacha laana.
Unaacha laana.
Sasa wewe umeona badala tu tukung'ute tukung'ute, watu waache kitu.
Niache. Lazima niwachie kitu. Lazima niwape chakula, sitaki laana.
Tutaki laana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Basi ni Dennis Onyamo hapa na niko na pastor mchungaji kwa majina.
Kwa majina naitwa Pastor Nicodemus Mouko.
Anaitwa Pastor Nicodemus Mouko.
Eh.
Yaani Mouko kwa sababu wewe ni kipofu ama nini?
Mimi ni kipofu.
Sasa wakuita Pastor Mouko.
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 Eh.
Haya basi tuko na pastor mchungaji ambaye ni kipofu na unasikia wamempandika jina ambaye ni Mouko. Lakini nataka kabla tuingie katika section, leo nataka nikuchape injili. Wengine wanasema kwamba chapa power.
Eh.
Nataka nikupilie kwa dakika chache sana, lakini kuna mengi ambayo tutaweza kuongea.
Amen.
Na tukianza kabisa, pastor, nyumbani wapi?
Kwetu ni South Mugirango, Kiaware.
South Mugirango. Okay.
Eh.
Bono doroki doroki yani.
Mimi sio kwa ni, kuna wengine wanatoroki lakini wengine hawatoroki.
Wewe doroki. Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Najua kuna vitu zingine tunasema kwamba ni kinyume, zingine ukisema kwamba kwa jina la Yesu sitaki, zinatoka.
Eh. Sitaki, zinatoka.
So udoroki kwa sababu wewe.
Kwamba sitoroki kwa sababu nilikataa.
Safi sana pastor.
Amen.
Umesema ni South Mugirango.
Ni South Mugirango.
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 Mm.
Okay. Nyumbani familia kweli watoto wangapi hao?
Wangoma.
Baba anaitwaje?
Baba anaitwa Rogena, mama anaitwa Josephine.
Mama, ndugu zako?
Ndugu zangu kuna mwenye anaitwa Okwanyo, Nola, Steveni, Ongwenyi.
Okwanyo, Nora, Steveni, Ongwenyi.
Wengi wengi.
Wengi wengi.
Eh.
Safi sana.
Amen.
Sasa wewe ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Umeanza kazi hii ama huduma hii ya uchungaji, Mungu alikuita lini?
Aliniita 2014.
2014.
Eh.
Ulisikia akipiga hodi.
Ndio nilisikia kupiga hodi. Ndio nikaitikia hiyo ipo nikaanza kufanya kazi.
Ukafungua mlango.
Amen.
Okay.
Eh.
Kanisa lako liko wapi?
Kanisa langu liko hapa chini hapa tu vile tuko hapa.
Aha.
Hapo nje lakini tukakaa hapa ni kwa nyumba tu. Eh.
Lakini niambie hujapata kashamba, Eh.
Sijapata kashamba bado.
Huko ni nini sasa umeweka iko chini ya miti?
Iko hapo juu chini ya mti hapo tu, hata ukienda hapo, utaona vile nimeweka miti hapo.
Aha. Unafanyia oh, ndani ya miti.
Eh.
Okay. Salama sana.
Amen.
Sasa jambo ambalo limenifanya nije, si wajua mimi ni mwimbaji.
Amen. Ah.
Hata kama nafanya mambo na production, lakini kule ambako daraja yangu ya kwanza kabisa ni mambo na uimbaji.
Amen.
Sasa niliposikia kwamba una kipaji cha uimbaji ila pesa ya kutoa mkanda wa video imekuwa balaa, ndio maana nimekuja.
Amen.
Sasa wakati wa kwanza kabisa, mara ya kwanza kabisa mimi ulinitumia wimbo katika WhatsApp, ila kwa sasa nataka tupige kapela sasa hivi kutambua kwamba kuna kipaji kipo ama hakipo, tupate kukichochea.
Amen.
Haya, wimbo wa kwanza kabisa tuimbe.
Amen. Tuimbe wimbo. Yonaga keriogi seroro, yonaga keriogi seroro, erosie enchera y'Omonene ekiagera ng'ang'a rigocha, erosie enchera y'Omonene ekiagera ng'ang'a rigocha.
Okay, safi sana pastor.
Amen.
Kuna hao watu ambao wanatutazama na wengi kwamba wanajihisi wanasema kwamba sianga hata wangeomba li waanze, angeomba tu hata atuombee na sisi tukiangalia tubarikiwe.
Amen.
Pastor, chapa maombi kwanza tuingie kwa hizo nyimbo zingine ambazo zimebaki.
Amen. Ngoja basi tuombe.
Okay.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu nakushukuru, nasema ni asante kwa maana ni mwaminifu Jehova. Baba, angalia kwa wenzetu wamekuja kwenye nyumba Bwana. Lakini Onyamo na mashabiki wake wote Mungu Israeli.
Yes, Lord.
Vile wamekanyaga kwenye nyumba Jehova, natangaza baraka juu ya maisha yao.
Yes, Lord.
Mungu natangaza hawa dada wako nao Mungu Israeli, ninaachilia baraka juu ya maisha yao. Na kupitia Jeremia Mungu Israeli, nimetangaza baraka juu ya nyumba zao na yeye mwenyewe Mungu Israeli.
Yes.
Kwa maana ndiye amefanya, nimejua Dennis Onyamo na ndiye amejua, nimejua waimbaji wengi kwa jina la Yesu.
Yes.
Baba, wacha Mungu akambariki kwa jina lako.
Bwana. Hao wengine wametutazama Jehova, ninawakabidhi mikono yako Shaddai.
Yes.
Tunapoanza Jehova, wacha tuanze na wewe, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Barikiwa.
Amen. Asante sana Pastor. Sasa wimbo wa pili ule ni kwanza nyimbo umerekodi?
Nimerekodi ziko.
Wapi? Ulirekodia wapi?
Nirekodia kwa Chapet.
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 Mighty Records.
Mighty Records.
Okay. Sasa nyimbo zipo uko nazo?
Niko nazo.
Ziko ngapi?
Ziko tano.
Tano. Uliniambia kwamba kuna tatizo moja linakutatiza. Shida ilikuwa nini?
Tatizo ya hiyo nyimbo, juu kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani, Deno Mpole. Ndio tukaongea naye akakuja akanipeleka kwa studio, akanisimamia. Nikatoa hizo nyimbo kwa audio. Sasa vile nilitoa hizo nyimbo, sasa nikasimama tu nikasema tena Mungu atafungua milango, akanishika mkono nitoe hizo nyimbo kwa picha.
So tuseme Deno ndiye aligharamia. Okay.
Sasa ya pili, Jeremia kaniambia, "Pastor, usijali." Jeremia ninampenda, ni mtoto wangu sana. Na kabla hajajua Deno Mpole, Jeremia ndio namba wa kwanza kujua.
Okay.
Wakati nilienda kwa nyumba yao nililia sana machozi kwa sababu yale anapitia. Ndio tukashikana mkono, hata vyombo aliniachia nikafanyia kazi. Hii corona ikakuja akachukua vyombo. Sasa kupitia yeye ndiye amejua, nikajua hiyo vitu. Alafu akaniambia usilie, usikufe moyo. Ndio siku hiyo tukakupigia simu ukasema utakuja.
Haya.
Sasa vile nilipigia simu ukasema unakuja,
asante sana, asante sana. Sasa tuseme katika hizi nyimbo ambazo tunazo, uko na mapungufu ya kutoa video. Pia huwa katika runinga yetu ya Mwamogusii TV, huwa tunaangazia sana vipaji, na kama kuna yeyote ambaye yuko pale na anaweza akakikuza kipaji, tunaweka ya mambo ya wazi, kwa sababu huku uliko ndani hakuna mtu ambaye anaweza akakujua.
Amen.
Lakini ila kupitia kwa channel yetu ya Mwamogusii TV, kuna wengi wale ambao wataweza kukujua.
Amen. Amen.
Na waweze kukupa labda mkono, labda wakaweza kukusupport kidogo, ili kipaji chako kiendelee.
Amen. Amen.
So tuseme hivyo, una mapungufu ya kutoa video, sio?
Niko naye.
Okay.
Amen.
So ulikuwa unataka tufanyeje? Ama wale ambao wanakutazama kwa sasa katika runinga yetu. Ya, sasa tuseme kwamba unahitaji pesa ngapi? Tuseme mtu anataka kusimama nawe, unataka pesa ngapi ndo uweze kutolea video ambao watu watatazama video nzuri?
Sasa kutoa video mzuri inatakikana kama 70,000.
70,000.
70,000.
70,000 ni mingi. Umepanga aje kwa hiyo budget ikoje?
Unajua hii 70 Budget hizo, juu unajua hata kuna nguo nitanunua, vijana wa kunichezea, pahali nitaenda kucheza, pahali nitatumia, lazima hapo nilipe. Gharama, chakula, hata gari ile nitatumia.
Usafiri.
Hiyo ni mafu.
So 70 itaishia.
Sasa 70 itaishia hapo tena, ndio zingine tena.
Sasa mie nitakutolea moja free.
Sasa
Nitakutolea moja free. Hiyo sitakulipisha. Nitakutolea moja free. Huo ndio mchango wangu wa kwanza. Sababu mtu mwingine atauliza, "Mbona wewe usimtolee? Mbona usimsaidie?" Sasa mie nimekuwa wa kwanza kwake Kikamago, alafu wengine watafuata. Pastor, unafanya kazi yoyote?
Mimi sina kazi yoyote. Hapana, nakaa tu hivyo.
Hakuna chochote unafanya.
Mimi hakuna kazi
nafanya. Lakini uko na wito, unasikia kwamba ningehubiria watu wake Mwenyezi Mungu waokoke.
Waokoke.
Okay.
Kazi yangu vile niliyapitia, unajua mambo ni mengi niliyapitia hata nisio nyambo.
Okay.
Nikupatie story yangu, ni mengi, iko ni mrefu.
Umepitia
Niliyapitia kama Jeremia.
Okay.
Sasa kuyapitia kwangu, wito wangu ni ile, nifanye kazi ya Mungu bila manung'uniko, bila kuogopa.
Okay.
Bora nione watu wa Mungu wanaendelea mbele.
Yeah.
Amen.
Mbona ukachagua kwamba wataka kufanya uimbaji, yani uchungaji, kuchagua mambo na kazi nyingine, kushona viatu ama, eh? Mbona ukasema kwamba kazi ya Mungu sawa?
Kazi ya Mungu, unajua saa hii, Mungu ni mzuri kuliko Saitani.
Okay.
Sasa mimi nilisikia wito, sauti. Sauti iliniita usiku.
Ilikuja usiku.
Ikakuja usiku. Nikasikia, "Mtoto wangu, simama ukafanye kazi yangu."
Okay.
Na ile wito vile nilisikia ile sauti nikasimama, nikaanza kufanya kazi. Mimi sikuenda college ya nini ya pastor.
Ya uchungaji.
Mungu mwenyewe ndiye aliniita. Nikasimama.
Okay. Haya, sawa. Kule kanisani kuna waumini wangapi?
Wako kama 30, 30.
30?
Wakubwa.
Okay.
Vijana ni wengi.
Ni wengi. Hivyo tuseme kwamba Mungu amekupa kibali.
Amenipa kibali.
Sasa tunataka tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni siku ya Jumapili na nataka nimwalike pasta wetu kwa njia ambayo ni safi kabisa apate kutuletea injili. Wewe uko pale, unaona, yeye haoni. Lakini role yako ni gani? Leo tunataka tukuchape injili katika jina la Yesu na upokee uponyaji mahali popote pale ulipo. Pastor, injili ya dakika 2. Twende kazi.
Amen.
Twende kazi.
Nasema ni asante kwa wapendwa kwa kukuja mahali hapa. Wacha Mungu awabariki.
Yes.
Kwa sababu tukiangalia kwa maandiko, ukisoma kwa kitabu ya Samueli wa kwanza, some 16. Samueli wa kwanza.
Basa, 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 amariko aya nanyore. Iga agoteba ng'a ikere First Samuel, Samueli entang'ani, 16, yaani orocherere, tuchakire orocherere rwa 7.
16.
Amariko agoteba, korende Omonene agatebia Samueli.
Korende Omonene agatebia Samueli.
Torigereria ekieni kiaye.
Torigereria ekieni kiaye.
Gose obotambe.
Gose obotambe.
Gose obotambe na obuya bw'ogokina kwaye.
Gose obotambe, gose obuya bw'ogokina kwaye.
Oyio namwangire.
Oyio namwangire.
Ekiagera tindi korigereria buna mwanyabanto akorigereria. Mwanyabanto nigo akorigereria, mwanyabanto nigo akorora ekieni gia isiko. Korende inche Omonene nigo nkorigereria ime y'enkoro.
Amen.
Amen.
Huyu ni Mungu mwenyewe aliambia Samueli.
Okay.
Wakati Mungu alituma Samueli aende kupaka Daudi mafuta.
Yes.
Kwa maana Mungu akaambia Samueli, mimi siangalii lugha, sitazami sura, ninatazama yenye iko ndani ya yule mtu. Siangalii mavazi ya yule mtu. Siangalii mrefu ama mavazi ya... Haleluya. Mungu hawezi angalia hiyo. Mungu anaangalia ile yenye iko ndani ya yule mtu. Anaangalia mvuto yenye iko naye. Haleluya.
Amen.
Kuna upako ndani ya mtu.
Yaani ogwakwa amaguta ime y'omonto.
Sio lazima uende, mimi nimeenda college upasta.
Lazima aende college.
Sasa hapana.
Ya.
Unaweza enda ile college upasta.
Na wako enda college.
Ukose kukuwa na hiyo mvuto, neema ya kuhubiri.
Pastor, pastor, usimame.
Amen. Ukose kuwa na ile neema ya kuhubiri.
Oborwe ne neema y'okorandia.
Neema ya kuhubiri.
Ne neema y'okorandia.
Lazima Mungu mwenyewe akuite. Unapoitwa na Mungu, lazima muitikie. Lazima muitikie. Wapendwa, nataka niwaambie, vile mnatutazama, popote mulipo, nataka niwaambie, hakika Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Kama korona iko, Wacha kuangalia korona.
Nonya korona kero.
Mungu haangalii korona.
Nyasaye takori korona.
Mungu haangalii korona. Mungu anakutazama. Anaangalia matendo yako. Kama wewe mwenye dhambi, Mungu atakutetea.
Omunyabibe. Nyasaye nabo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie, vile tunasimama hapa na tena pamoja na wanyama.
Na omouko.
Na nyama. Nataka niwaambie, vile ametembea mahali hapa, yeye amekuja mahali hapa. Mungu mwenyewe amefanya amekuja mahali hapa. Nataka nitangaze ya kwamba Mungu ambariki. Na hao wapendwa kunao, Yesu awabariki. Na wao mnatutazama kutoka kwa ma TV, wacha Yesu awabariki. Wenye mko ng'ambo, wacha Yesu awabariki. Mungu haangalii sura, anaangalia ndani. Ukiingia mfuko wako, ukitoa sadaka, huyo ni Mungu atakubariki. Mungu haangalii pesa, Mungu haangalii mali, haangalii vita vizuri, anatazama moyo. Ile roho anataka aokoe, ndio muone mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Pastor, just pray for these guys.
Amen. Wacha tuombe kwa jina la Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Mungu, ninakushukuru, nasema ni asante.
Yes.
Kwa maana Mungu tumesimama mahali hapa. Angalia wapendwa kama mikono yako Bwana.
Yes.
Hawa wanatutazama kutoka kwa TV.
Oh, yes.
Yesu, nakukabidhi mikono yako Bwana.
Oh, yes.
Angalia Kenya tu mzima. Hata kule nje ya Kenya Bwana. Nawakabidhi mikono yako Jehova. Vunja kila madhabahu. Haribu kila saitani. Magonjwa ya kila aina. Kila mabaya ya magonjwa. Tumekemea madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Roho za Freemason, roho za devil worship, roho za waganga, kila minyororo leo nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante Bwana. Natangaza amani Kenya. Leta umoja Kenya Bwana. Leta uponyaji Kenya Bwana. Ponya watu wako Bwana. Saidia watu wako Bwana. Katika jina la Yesu. Baba, ni asante Mungu wa Israeli.
Yes.
Tunaporudi kwetu tulihubiri neno. Wacha likuwe mafaida mbele za hao watu Bwana.
Yes, Lord.
Wabariki Mungu wa Israeli.
Yes.
Ni katika jina la Yesu.
Yesu.
Naomba na kuamini. Sema amen.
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 Basi wapenzi watazamaji, ni wakati wa kutoa sadaka.
Amen.
Lakini sadaka yetu ni vile nilikuwa nimekuomba kwamba tupate kumsupport brother yetu.
Amen.
Ako na kanisa, ni kipofu, ako na changamoto na kuna mambo ambayo hawezi akayafanya. Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba uko na macho, uko na afya, wafanya mambo yako vizuri, lakini yeye hana macho, lakini ako na wito, ako na wito kwamba anataka wahubirie watu wake Mwenyezi Mungu waje wapate wokovu na siku ya kurudi kwake Mwenyezi Mungu ikute kwamba mambo yote yako shwari. Sasa wakati wa kutoa sadaka yetu, Ningependa nitoe namba yake ya simu, ikiwa kwamba utatoa chochote kile ambacho utatoa kama sadaka ya leo. Kumbuka corona ipo, hatujaenda kanisa, sadaka yako imeaccumulate.
Amen.
Watu wameweka sadaka.
Wameweka kwa manyumba.
Hawajaitoa. Sasa sadaka iko hapo.
Amen.
Na kilicho cha Mwenyezi Mungu, si Mungu apewe.
Amen.
Basi, mtazamaji wangu mpendwa, sadaka ile ambayo hujatoa wakati mwingi, ni wakati mzuri wa kuitoa ili tupate kubarikisha kazi yake ndugu yetu.
Apewe sifa. Hatukulazimishi.
Sadaka hatulazimishi.
Amen.
Sadaka mtu anatoa kwa hiari. Uko na simu?
Iko.
Ni touch screen ama ni hii ingine Corona?
Ni ya button. Ya corona. Ndio iko.
Haya, haya.
Amen.
Tupe namba ya simu. Yule ambaye tutamtafuta kwa mtandao hayupo, lakini mtafute moja kwa moja kupitia video. No, kupitia kwa simu yake kale kadogo kamulika mwizi.
Na Mungu atawabariki.
Mungu atawabariki. Tupe namba ya simu, Pastor.
Wacha nipeane hiyo namba.
Yes.
Iko 07 14 22 94 40.
07 14 22 94 40.
07 14 22 94 40.
07 14 22 94 40.
Ukiguswa, Mungu akubariki.
Ukiguswa na Mungu afanye nini?
Akubariki.
Akubariki. Tutaka Yes.
Unaweza sema mimi naguswa, nitoe na simu touch, ndio nimpate kwa mtandao.
Oh, yes.
Utoe tu.
Salama sana.
Amen.
Salama sana.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, tutataka tukuage siku ya leo. Natumai kwamba umebarikiwa na hiyo injili kidogo, kwamba Mungu haangalii unavyo na pesa. Mungu haangalii sura, Mungu haangalii urefu, Mungu haangalii kama wewe ni kipofu.
Anatazama moyo.
Mungu anatazama Mungu anatazama moyo.
roho.
Kwa hivyo, wacha tuwaage wapenzi watazamaji, na tunataka tukwambie kwamba subscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV na Prophecy Audio Visual.
Amen. Amen.
Hapa hatuchelewi. Kila siku tuko ndani ya miti, tuko wapi? Tuko vichorochoroni kupanda na kushuka, kuhakikisha kwamba tumekuletea yale ambayo yako katika vijijini.
Amen.
May God bless you. Majina yangu ni Dennis Onyamo na pastor wangu hapa siku ya leo anaitwa Anaitwa Pastor Nicodemus.
Pastor Nicodemus. Ukienda YouTube, utapata hapo nyimbo hizo ziko hapo.
Umeweka audios, eh?
Oh, yes, ziko hapo tu. Ukienda YouTube, search Pastor Nicodemus Moko, utapata hapo YouTube.
Na usikose
na kuomba usubscribe au na Mungu akubariki.
Au sio? Safi sana.
Amen.
Basi ukiingia hapo, tafuta pastor anaitwa Pastor Nicodemus Moko.
Nicodemus Moko. Utapata hapo.
Utapata hapo.
YouTube channel.
YouTube channel.
Hapo utapata kila kitu.
Usikose Eh?
Kusubscribe.
Kama ni aje?
Hivyo.
Kusa?
Subscribe. Sio pesa nyingi, chukui pesa.
Ni aje? Kufanya nini?
So, kusubscribe. Bas. Amen.
Salama sana.
Waingie hapo.
Safi.
Amen.
Na pastor, Corona ikiisha, mtu anaweza kuamua akununulie hata viti, au sio?
Amen. Hivyo.
Ama speaker.
Amen.
Watu wote baraka, baraka zikuje.
Zikuje, Juu hiyo vitu ni ya kanisa.
Baraka zimiminike.
Amen.
Kazi ya Mungu ifanye nini?
Iendelee mbele.
Iendelee.
Amen.
Sina budi kukuaga na kukuambia kwamba ubarikiwe hadi tutakapoonana wakati mwingine.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Audiovisual TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Aa no Mwamogusii TV.